Mzee wetu Sheikh Rajab Katimba. Sasa hizo zitakuwa ni salamu fupi fupi za taasisi kutokana na muda tulionao, na Sheikh Rajab yeye ni mtaalamu wa kuongea kwa dakika 3 na hajawahi kuzidisha. Mzee wangu karibu sana.
Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutulinda, anaendelea kutulinda na inshallah ataendelea kutulinda. Kwanza ni pongezi kwa mama kwa speech yake ya juzi ambayo ilikuwa imejaa, labda wengine wanasema ilikuwa ni presidential material, kuonyesha kwamba yeye ni amiri jeshi, si mchezo. Na nadhani tumewaidhika vya kutosha, lakini kuwa na matumaini ya baadaye, si matumaini ya tarehe 9 peke yake, bali kwa kipindi chote mpaka 2030 na kuendelea inshallah, kwa ajili ya nchi yetu. Hatuna haja ya kupoteza muda. Baada ya kumuunga mkono, sasa turudi majumbani mwetu, katika mikoa yetu, katika tarafa zetu, kuhakikisha kwamba ujumbe huu tunaupeleka, tunaushusha chini mpaka kwa hawa vijana wetu. Manake wanasema vijana maji ya moto. Watu wengi wamekuwa victim of circumstance, wameingia katika boti si yao maskini. Lakini alhamdulillah sasa ujumbe umeeleweka. Hatuna muda tena wa kupoteza zaidi ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kulifanyia hili jambo, tulifanyie kazi, lakini tuendelee kumuunga mkono mama pamoja na timu yake, tumuombe dua, kwa sababu adua mukhul ibada. Dua ndio kila kitu, ndio ubongo wenyewe, ili kazi hii iendelee, si kwa ajili ya Jumanne ijayo tu, lakini kuhakikisha kwamba sasa amani yetu inarudi, ili sasa huyu mtoto haki aweze kukaa vizuri. Kwa sababu kwa kumalizia nasema wote tumefurahi kusikia kwamba kusameheana kupo, kukaa kwa maridhiano, watu waweze kuijenga nchi. Nchi ni yetu sote, hatuna sehemu yoyote ya kwenda. Allah ametuchagulia hapa. Kwa muda wa siku chache tu tumeona adha yake ilivyo. Na culture wise kama Watanzania tunajua riski zetu tunazipata vipi. Ni lazima mtu utoke kabla jua halijatoka, utroti huko ndio ulete riski katika familia. Haya mazingira yakiwa hivi tunafanyaje? Tusije tuka create problem ndani ya problem. Tafadhalini ndugu zangu Watanzania wote kwa pamoja, sisi hatuna tabia ya kubaguana. Yeyote atakayekuja na lugha ya ubaguzi, uwe ubaguzi wa kijinsia, ubaguzi wa kidini, ubaguzi wa kabila, tuhakikishe kwamba wote tunamshambulia, kuhakikisha kwamba tunamrejesha katika culture ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam Mzee Katimba, tunashukuru sana. Hujawahi kuzidisha kuongea zaidi ya dakika 3 na leo umetumia.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.